Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Riyadh TV popote pale ambapo unaendelea kutufuatilia, nikualike na nikukaribishe katika wasaa huu ambao tunaelimishana na tunapeana taaluma kuhusiana na masuala mazima ya talaka. Langu jina naitwa Ahmad Bakari, ukipenda unaweza ukaniita HB kutoka hapa viunga vya Riyadh TV. Siko peke yangu, nipo na Al-Habib, Ustaz Habib. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa barakatuh.
Vipi hali zatokea majuzi za wiki, mambo yanakwendaje?
Alhamdulillah, mashallah. Alhamdulillah, sijui yetu. Alhamdulillah mpaka sasa hivi Allah anasaidia.
Karibu tena kwa mara nyingine, na bila shaka itakuwa kila kitu kinaenda vizuri.
Asante sana, asante sana.
Kumbukumbu zangu tulizungumzia masuala ya tofauti ya talaq na fashu, na tulifika katika kipengele fulani tukaishia hapo kutokana na muda.
Sasa
Labda leo tunaendelea pale ama kuna kingine ambacho umetuandalia?
haya, audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Leo bimashiatillahi taala tutaendelea pale tulipofikia, sababu kama tulivyosema masala ya talaka ni masalatun khatir.
Naam, naam,
Kwa hiyo haiwezekani tukaruka kipengele.
naam. Kwa huyu ambaye tayari yeye amejivua katika ndoa, kajivua asubuhi, yule mume mchana kafariki, kwenye ishu za mirathi anakuwa anaingia yule ama hangii?
Mashallah. Hii ndio athari tukataka tuimalize ya tano, lakini mazali umeuliza tulijibu kabla hatujaingia katika hii athari. Mwanamke kitendo cha kujivua tu, hata ipite dakika moja akifariki mumewe hawezi akarithi. Kwa sababu huyu tunasema sio mkewe tena, huyu si mke na yule sio mume.
Mume
Lakini laiti ingelikuwa katika talaka angerithi.
angerithi,
Kwa hiyo tunasema kwamba huyu mwanamke hawezi kurithi.
kurithi,
Kwa nini? Kwa sababu huyu mwanamke amejivua.
amejivua,
Kwa hiyo kama umejivua, manake kesi inakuwa imefanya nini hapo?
hakuna kiunganishi baina yenu.
Hapana kiunganishi. Haya, inshallah. Sasa tumalizie jambo la tano, yani tofauti ya mwisho hiyo, ili tujue ya talaka na fasakh.
Naam.
Tofauti ya mwisho tuangalie athari ambayo inapatikana. Yani kuna athari tofauti ambazo zitapatikana kwa mtu aliyeachwa na kwa mtu ambaye amefasihishwa. Sasa tuagawe talaka. Tunajua kwamba mume upo uwezekano wa kutoa talaka kabla ya kukutana na mkewe, na inawezekana ameshakutana na mkewe. Kwa hiyo tunasema kabla dukhul na baada dukhul, yani kabla ya kukutana na mkewe na baada ya kukutana na mkewe.
Na baada
Lakini na fasakhu vile vile inawezekana ikatokezea kabla dukhul, kabla ya mwanamume kukutana na mkewe, na baada dukhul, baada ya kukutana na mkewe. Kwa hiyo hali hizi tuziangalie kwa makini. Lakini na katikati tumweke kabisa mtu ambaye amefiliwa na nani? Na mumewe.
mume
Sasa tuangalie athari zinazopatikana. Tuangalie zile athari. Athari ya mwanzo tuangalie mahari. As-sadaq, mahari. Mwanamke aliyeachwa na mumewe kabla hajakutana na mumewe, yani mwanamke amepewa talaka, yani ameolewa, baada ya kuolewa nimekuacha, mwanamke huyu tunamwambia anastahiki apewe nisful mahari, nusu ya mahari.
ameolewa akaachwa. Nusu ya mahari,
Na hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshatuambia katika Qur'an. Kwa hiyo mwanamke ameachwa leo, baada ya kuolewa tu ameachwa, tunamwambia wewe mwanamume kweli umemwacha, lakini unatakiwa umpe nusu.
nusu ya mahari
Kwa nini? Tunaweza tukajiuliza kwa nini apewe nusu ya mahari? Tutampa nusu ya mahari kwa sababu wewe mwanamme ulimuoa huyu mwanamke kwa lengo, unajua kwamba utaenda kuishi naye milele, lakini inawezekana baada ya kumuoa limetokea jambo litakalokufanya wewe ufanye nini? Umpe talaka. Kwa hiyo wewe tusikuumize kwa kumpa mahari yote, kwa sababu ulitarajia jambo fulani, lakini hili jambo vipi hulipati. Kwa hiyo tutakwambia basi mpe nusu ya nini?
alikupatikana ya mahari.
Ya mahari. Umeelewa ne? Lakini vile vile na yule mwanamke inawezekana na yeye alitarajia mambo fulani. Inawezekana kuna waume wengine walikuja kumposa akafanya nini?
Akakataa.
Akawakataa kwa kutaraji kwamba atakupata wewe, lakini leo unamuacha. Sasa itakuwa aje aondoke mikono mitupu? Kwa hiyo tutamwambia na yeye vipi apewe nusu mahari ya yani kujipooza pooza kidogo.
Apewe nusu mahari. Kwa hiyo hapo Sheikh Habibu, maana yako ni kwamba kwa mfano tokezea pengine binti kaolewa kwa gharama ya milioni 2 kwa mfano, lakini kabla ya kukutana na mumewe, mumewe akafariki, manake Katika yale mahari milioni 1 itabaki kwa binti, milioni 1 itarudi kwa mume, si ndivyo?
Ndio. Sasa hapa umeingia katika swala la wafatu ahadu zaujain, kufariki baina ya mume na mke. Ndio maana nikamweka kati.
Yani nakusudia hii itakuwa nimeenda tofauti.
Nishafahamu.
Nakusudia hii.
Sasa hii ulioisema we tofauti na ya mwanzo. Ile ya mwanzo amepewa talaka, hajafariki mume. Umenielewa?
Sasa hii ya talaka ndio nilikuwa nakusudia kuuliza, ulimi tu kidogo ulikwenda kombo.
Shafahamu.
Hii ya talaka.
Talaka mume akiitoa kabla ya kukutana na mkewe, mke itamwajibikia nusu ya mahari.
Mahari.
Akiitoa talaka hajafariki mume. Tutaona sasa hivi, je, akifariki inakuwaje? Kwa hiyo akiitoa mwanamke tunamwambia chukua mahari yako nusu. Lakini baada dukhuli, baada ya mume kukutana naye yule mwanamke akampa talaka, lazima ampe mahari yake yote.
Yake yote.
Nakupa mfano. Mathalan, mume ameoa, baada ya kuoa amekutana naye mkewe siku moja siku mbili, ikatokea sababu yote, akamwambia sikutaki tena, mimi nilitarajia kwamba nikukute labda mzima we, lakini nimekukuta sio mzima, kwa hiyo mimi sikutaki tena. Unaandika talaka. We andika talaka, lakini huyu mwanamke tunamwambia vipi? Umpe mahari yake yote. Unafahamiana? Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe ushakutana naye kimwili. Ndio maana unaambiwa mambo ambayo yanahakikisha mwanamke apewe mahari ni mawili: ndoa iliyokuwa sahihi na ad-dukhulul haqiqi, kukutana naye kimwili. Kwa hiyo ikishafanyika ndoa na ushakutana naye, basi tunakwambia moja kwa moja huyu inakuwajibikia, lazima umpe mahari yake kamili. Sasa tuangalie, baada ya kujua huyu, tumwangalie yule aliyofiliwa na mumewe. Lile swali lako ambalo umeuliza, mwanamke ameolewa, baada ya kuolewa tu mathalan mumewe kafariki, bwana harusi ametoka msikitini anaenda mchukua mkewe, kwa bahati nzuri au mbaya akapata ajali akafariki. Je, inakuwaje? Sheria ya Kiislamu inatuambia kwamba mazali yule amefariki hajampa talaka, tunamwambia yule mwanamke kwanza itawajibikiwa apewe mahari yake yote yale.
Arejeshe mahari yote.
Kwa sababu gani? Huyu ni mumewe na hajamuacha eti. Kwa hiyo atapewa mahari yake yote. Tutakuja ona mbele, na bila shaka nadhani unaweza ukaona labda tuulize, je, atarithi au atakaeda?
Tutakuja kuona mbele huko.
Tutakuja ona mbele bimashiatillahi taala. Kwa hiyo hapa tunapata kuona kwamba aliyeachwa na ambaye kafiliwa na mumewe. Lakini je, tuangalie ambaye amefasihishwa ndoa yake. Kaida nakupa uijue, yani mpaka patasimama kiyama, kaida hii haifutiki. Mwanamke yoyote aliyeolewa ndoa yake ikawa sio sahihi, hamna hukumu yoyote ambayo inapatikana ikiwa yule mwanamke itajulikanwa kabla ya kukutana kimwili na mumewe. Yani mathalan mimi nimemuoa mdogo wangu, sijajua kama mdogo wangu kabla ya kukutana kimwili, halafu nakuja ambiwa yule mdogo wako, basi hapo inatoka, yani mnaachanishwa ndo basi hapo hakuna mahari, hapana eda, sijui watoto hamna lolote.
Inaachanishwa tu, hakuna talaka hapo.
Kwa hiyo maana hiyo ndio kaida. Mwanamke yoyote aliolewa ndoa iliyokuwa ni fasid au batil, ikisha ikawa haijapita ile dukhul, hata litokee jambo gani, basi tunasema kwamba hakuna hukumu yoyote. Hiyo ni kaida.
Muhimu akishakujua tu.
Wakishajua wanatenganishwa, basi hiyo ni kabla dukhul. Lakini baada dukhul, mathalan mtu amemuoa mwanamke kama nilivyokuambia, walionyonya pamoja. Baada ya kumuoa, leo tunakuja kusikia kwamba unakuja ambiwa bwana, yule uliomuoa mlinyonya pamoja.
Mnyonya pamoja.
Sasa inakuwaje? Mazali mshakutana kimwili, ndoa inatenganishwa fasfu, lakini mahari itakuwaje? Tunamwambia yule mwanamke atapewa maharul mithli, mahari ya mfanano.
Na mahari ya mfanano nakuaje?
Tunafahamiana? Jambo zuri sana. Mahari ya mfanano, tunamwangalia huyu mwanamke kule kwao, wale dada zake walivoolewa, je, mahari yao yalikuwa kiasi gani? Nanielewa? Manake dada zake, mahalo zake ndio maharul mithli, mahari ya mfanano. Nakupa mfano, huyu mwanamke mathalan ulienda kumuoa wewe, ukaambiwa mfano mathalan tu mahari ni milioni 5. Kwa hiyo wewe ukapeleka milioni 5, lakini tukajajua kwamba leo kwamba huyu ulinyonya naye pamoja, halafu tukauliza kule kwao, kwani hawa mahari ya kwao kiasi gani? Tukaambiwa milioni milioni. Kwa hiyo hapa tutakwambia urudishiwe milioni zako 4. Huyu tunampa mahari ya mfanano.
Mahari ambayo ni kawaida katika familia yao.
Ni kawaida katika familia yao. Na hii tunaangalia familia kwa sababu kila familia tofauti.
Na kawaida yao.
Kwa tutaangalia ile familia mahari yao hawa ya mfanano na kiasi gani. Kwa hiyo tutampa mahari ya mfanano. Kwa nini tumpe mahari ya mfanano? Kwa sababu hii ndoa ilipofungwa ilikuwa sio sahihi, ilikuwa ni bado. Sasa vipi leo nikalifishe mimi nitoe pesa nyingi wakati mwanamke leo ndo nishatenganishwa naye? Athari ya pili tuangalie katika eda. Katika eda.
Eda.
Eda kama tunavyosema kwamba tulimgawa yule ambaye anatoa talaka, ima mwanamke atapewa talaka kabla dukhuli wa baada dukhuli, kabla ya kukutana na mumewe na baada ya kukutana na mumewe.
Baada ya baada ya kukutana mume.
Sasa eda, mwanamke ambaye amepewa talaka kabla ya kukutana na mumewe, la iddata laha, huyo hakai eda. Yani mathalan nakupa mfano, mwanamme ameoa sasa hivi halafu akampa talaka huyu mke, tunamwambia hakai eda, muda ule ule ana uwezo wa kutafuta mtu mwingine akaolewa.
Kewe. Keye. Akaolewa.
Tunafahamiana eh? Kwa nini? Kwa sababu huyu hajakutana na mumewe. Kwa hiyo la iddata laha, mwanamke huyu hakai eda. Lakini mwanamke aliyepewa talaka, baada ya kupewa talaka, lakini huyu alikuwa ameshakutana na mumewe, huyu eda atakaa, na eda yake inategemea yupo katika hali gani, kwa sababu tunatambua kwamba kila mwanamke anapopewa talaka inategemea na hali yake, ndio tutamhukumu akae eda gani.
Na mumewe.
Katika jamii unaweza kuwakuta baadhi ya watu wanasema kwamba mwanamke akiachwa lazima akae miezi hii tunasema wanakosea, sio sahihi, sio miezi mitatu.
Eda miezi mitatu.
Je, we upo katika hali gani? Ndio tukuhukumie utakaa eda gani. Tunafahamiana eh? Kwa hiyo mathalan mwanamke huyu ambaye amepewa talaka kati ameshakutana na mumewe, ikawa anapata siku zake, ada zake za mwezi anapata, huyu tutamwambia akae hedhi tatu, akae hedhi tatu, sio miezi mitatu.
Hedhi tatu. Mitatu.
Kwa hiyo huyu atakaa hedhi tatu kwa kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye anatuambia baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, walmutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru, na wanawake waliopewa talaka watakaa katika eda yao hedhi tatu. Na hii qurui wanazuoni wametofautiana. Baadhi ya wanazuoni wanasema qurui maana yake ni hedhi, na kuna wengine wanasema ni tohara, lakini kaulu rajih ni hedhi.
Hedhi
Kwa nini kaulu rajih ni hedhi? Kwa sababu kuna aya nyingine ambayo inakuja kuzungumzia haya mambo ya hedhi. Sasa angalia, tumesema kwamba huyu ambaye anapata hedhi zake eda yake itakuwa ni hedhi tatu, lakini katika sura Talaq Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa habari, anatuambia baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wallai yaisna minal mahid min nisaikum in irtabtum fa'iddatuhunna thalathatu ashhur wallai lam yahid.
tatu.
Mwenyezi Mungu anatuambia na hakika wale wanawake ambao washafikia utu uzima miaka 60 na ambao watakuwa hawapati hedhi zao, basi wanatakiwa wakae tohara zao au wakae eda zao miezi mitatu. Wallai lam yahid, lakini vile vile wanawake ambao hawapati hedhi vile vile wakae miezi mitatu. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu ametaja katika hii aya mwanamke ambaye hapati hedhi akae miezi mitatu eda yake, inamaanisha ile aya tuliyosomea na nyuma, anayepata hedhi manake ndo akae hedhi ngapi?
Tatu, sio miezi.
Ndio maana sio miezi,
Kwa hiyo kuna ambao wanatakiwa wakae miezi mitatu na kuna ambao wanatakiwa wakae hedhi tatu.
hedhi tatu
Ni vitu vile tofauti. Mtazamaji, hapa labda tuna kawaida ambayo tunakuwa tunaiamini baadhi yetu kwamba mwanamke anaweza akapata hedhi kila baada ya mwezi. Hicho ndio kitu ambacho tunakiamini na tunachanganya vitu. Lakini wapo ambao pengine mtu anapata hedhi kila baada ya siku 21, siku 20, 22 hivyo. Kwa hiyo siku 21 ukizungumzia mwezi, maana yake mwezi haujatimia. Mwezi ni siku 29 au siku 30, au kwa Kalenda ya nyingine hii ni siku 31 tunatumia mwezi.
30 ndio.
Lakini hapa kinachozungumzwa ni hedhi tatu. Kwa hiyo hedhi tatu ni tofauti na miezi mitatu.
Mitatu sasa.
Naam, tuendelee.
Haya, kwa hiyo ndio hivyo kama ulivyoweka wadhih, na tunaposema katika masala ya eda, kawaida Muislamu anatakiwa hesabu kalenda ya Kiislamu, sio kalenda hii ambayo ya miladia hii tarehe 31. Kwa hiyo sisi tunasema tarehe mwisho 29 au 30.
30.
Kwa hiyo yule ambaye anapata hedhi zake tumemwambia atakaa hedhi tatu.
Tatu.
Akishaziona tu kama ulivyosema, hata kama haijatimia miezi mitatu, yeye akishaona hedhi tatu tunamwambia huyu eda yake imeshamalizika.
Imeisha.
Lakini mwanamke ambaye ameshafikia utu uzima au ni mtoto mdogo, kuna baadhi ya wanawake ambao wanaolewa ni watoto wadogo, hawapati hedhi zao. Huyu akiachwa tunamwambia eda yake ni miezi mitatu.
Miezi mitatu.
Kwa hiyo ikimaliza miezi mitatu itakuwa imemalizika eda yake. Lakini vile vile inawezekana huyu mwanamke aliyeachwa ni mjamzito, japo kuwa si vizuri mume kumpa talaka mkewe hali ya kuwa ni mjamzito.
Mjamzito.
Tutakujaona katika talaqun bid'iyun na hii imo tutakujaona. Lakini tujalie ndio imetokezea mume amempa talaka mkewe hali ya kuwa ni mjamzito.
Mjamzito.
Je, eda yake itakuwa vipi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshatuambia katika suratu Talaq, wa ulatul ahmali ajaluhunna an yadhana hamlahunna, na wajawazito eda zao zitamalizika pale watakapokujifungua.
Baada.
Kwa hiyo utamwambia wewe eda yako mpaka utakapojifungua. Nadhani hapa tutakuwa tumefahamiana. Sasa tumwangalie aliyefiliwa na mumewe. Je, eda yake itakuwaje? Kwa sababu sisi tunaangalia eda.
Eda.
Eda yake mtu huyu tutamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshatuambia katika Qur'an, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, walladhina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwaja yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Kwa hiyo mwanamke huyu tutamwambia Mwenyezi Mungu amekwambia ukae miezi 4 na siku 10. Kwa hiyo mtu yoyote aliyefiliwa na mumewe eda yake itakuwa ni miezi 4 na siku 10. Hiyo ndio eda yake. Ikishamalizika mwambia basi. Lakini hapa pana jambo muhimu itabidi tuligusie kidogo.
Naam.
Baada ya kutaja hawa watu wote ambao wanakaa eda, unaweza ukajiuliza nafsi yako. Mathalan, mume amefariki. Wakati tumesema mume akifariki mwanamke anakaa miezi 4 na siku 10. Mume amefariki, halafu baada ya kufariki lakini huyu mwanamke akawa ni mjamzito.
Kifariki.
Wakati tushasema na kule Mwenyezi Mungu amesema mjamzito mpaka atakapojifungua, na mume amesema akifariki akae miezi 4 na siku 10.
Jifungua 4 siku 10.
Sasa je, huyu mumewe amefariki, unafahamiana, hali ya kuwa ni nani?
Mjamzito.
Je, huyu hukumu yake eda yake itakuwaje? Sasa hapa wapo waliona kwamba eda yake ni mpaka atakapojifungua, lakini wapo ambao wanaona huyu mwanamke tutamwambia eda yake ataangalia abadul ajalaini.
Jifungua
Je, kipindi gani akikaa atakuwa amekaa kipindi kikubwa? Kile kipindi kitakachokuwa kikubwa ndiyo eda yake. Nakupa mfano ili tufahamiane vizuri. Tujalie mume amefariki hali ya kule mwanamke ana ujauzito wa miezi 8. Kwa hiyo kwa kujifungua kawaida bado mwezi mmoja.
mwezi mmoja,
Kwa hiyo wanazuoni wanasema hapa huyu mwanamke eda yake tutamwambia ni miezi 4 na siku 10 kwa sababu
manake hapo atakuwa anafuata aida ya kufiwa
ya kufiwa. Kwa nini? Kwa sababu miezi 4 na siku 10 ndiyo kirefu zaidi kuliko mwezi.
ndio mkubwa mmoja, bila shaka.
Unaelewana eh? Au mume amefariki leo, kesho mwanamke amejifungua. Hatuwezi kumwambia wewe mpaka utakapojifungua, wewe tutakwambia miezi 4 na siku 10. Lakini tujalie mume amefariki, mwanamke ndo mjamzito ndo hanza mwezi mmoja.
Mwezi mmoja,
Kwa hiyo ili ajifungue bado miezi mingapi? 8.
8,
Na eda ya kufiwa tulisema miezi 4 na siku 10.
10,
Kwa hiyo huyu hatutomwambia akae eda yake yeye ya miezi 4 na siku 10, tutamwambia we mpaka utakapo, kwa sababu hichi ndio kipindi kirefu kikubwa zaidi.
jifungua kubwa zaidi kwa
Tukikwambia miezi 4 na siku 10, itatimia miezi 4 na siku 10 hali ya kuwa wewe bado mjamzito. Kwa hiyo wapo wanazuoni waliona bwana, bora sisi tuangalie Kipindi gani utakachokaa wewe kitakuwa ni kipindi kikubwa, hiyo ndio itakuwa eda yako. Japo kuwa hatukatai, wapo waliona kwamba wewe utakapojifungua tu eda yako imemalizika.
Eda imemaliza.
Kwa hiyo hawa wanaosema hivi, kwa hiyo mwanamme au mume amefariki leo leo leo, mwanamke akijifungua eda ndio imefanya imemalizika. Kwa hiyo hatuwezi tukawapinga, lakini kauli hii tuliyoitaja nyuma ndio kauli ambayo nzuri zaidi.
Imemalizika.
Haya, huyu ndi mtu ambaye amefiliwa na mumewe. Sasa hivi tuangalie fashu. Fashu, mwanamke ambaye ndoa yake imefasihishwa kabla ya kukutana na mumewe, ndo hakai eda, hakuna eda, ndo hajakutana naye.
Na hakaieda
Ima alokutana na mumewe ndoa yake ikifasihishwa, huyu kama tulivyosema nyuma atakaa hedhi tatu, lakini wanazuoni wengine wakasema inatosheleza hedhi moja kwa sababu ndoa imefasihishwa, kwa hiyo haina shida. Kwa hiyo atakaa hedhi moja, ikimalizika hedhi moja itakuwa yeye ameshatoka na anafaa kuolewa. Kwa hiyo hiyo ndio athari ya pili ya eda. Tuangalie athari ya tatu, an-nafaka. Tukisema an-nafaka ni kulisha, yaani mtu unampa ile mahitaji yake ya kula, huduma za lazima.
huduma za lazima
Sasa huduma za lazima kama kulisha, tunaambiwa kwamba mwanamke aliyeachwa kabla ya kukutana na mumewe, la nafaka laha, hapewi nafaka. Yani mathalan mimi nimeoa leo, baada ya kuoa tu mke wangu nikamwacha, sasa nimpe chakula cha nini? Ndio basi, kwa sababu sio mke wangu tena. Kwa hiyo mimi siwezi nikasema kwamba sasa hivi namlisha, haiwezekani. Ndio basi. Lakini mwanamke aliyeachwa baada dukhul, baada ya kuashakutana kimwili na nani,
na mumewe
akiwa huyu mwanamke ameachwa talaka rejea, basi lazima apewe nafaka, lazima mume amlishe. Na hapa ndio unaona katika jamii nyingi watu wanapokosea, mwanamke anaachwa, baada ya kuachwa mume hamshughulikii yule mwanamke, wakati amemwacha talaka rejea, yule bado mkewe. Kwa hiyo asili lazima afanye nini? Amshughulikie.
amshughulikie. Lakini swala hilo Ustaz Habibu lina upana sana na lina mambo mingi, kwa sababu mara nyingine wanawake ni inatokezea mtu kaachwa talaka moja ambayo anaweza pia talaka moja akawa bado anaishi pale pale kwa mumewe, ili pengine huenda ikatokezea akarejewa pale pale kutokana na mazingira, na kuna vitu vikitendeka ndo tayari amesharejewa.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa mtu anacho talaka moja tu anakuja na kere, anakunja, maana yake pia inakuwa ile utoaji wa huduma pia unakuwa mzito. Kwa vitu kama hivyo pia navyo vinakuwa vipo.
Sasa hapa tunasema kwamba unajua sisi tumeacha kuisoma dini yetu, ndio maana inatokezea haya yote. Lakini laiti tungelikuwa tunaisoma dini yetu, basi haya yasingejitokeza.
Bila shaka.
Kwa sababu nakupa mfano, mathalan mume anapotaka kuoa kuna sifa nyingi ambazo unatakiwa uchague kwa mwanamke ambazo zimetajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na baadhi wameziweka wanazuoni.
Utakuwa usichague. Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini miongoni mwa sifa iliyokuwa kubwa Mtume amemalizia mwisho akasema, fadhfar bidhati din tarbat yadak, wewe tafuta mwanamke mwenye dini. Lakini sasa hivi katika jamii hatuangalii dini, tunaangalia uzuri, tunaangalia mali na mengineyo.
Tuangalie dini
Sasa laiti ingelikuwa mwanamume ameoa mwenye dini, basi mwanamke asingethubutu hata siku moja kutafuta kera akasema nachukua vyombo vyake, kwa sababu dini anaijua, angelibaki katika ndoa. Lakini vile vile kinyume chake, inawezekana mwanamume ndo ataanza kumfukuza nani? Mwanamke baada ya kumpa talaka. Vile vile tunasema wewe mwanamke ulichagua mwanamume ambayo sio sahihi, labda ulitafuta mwanamume mwenye pesa, mwenye kazi, ukasahau hadithi ya Mtume ambayo inasema idha jaakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, pindi atakapokujieni mtakayemridhia dini yake na tabia yake muozesheni.
sahihi. Muozesheni
Lakini Mtume akamalizia, mkiwa mjafanya hivyo itafanya nini? Takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, itakuja fitna kubwa katika ardhi. Ndio miongoni mwa mambo ambayo yanakuja ndio kama hayo. Leo mwanamke kaachwa, anaanza kutoka, na hii tabia sio nzuri, ipo.
ipo
Kwa hiyo watu tunatakiwa tuiache, sisi wanaume na wanawake aiwache, kwa sababu tukiwa hatujaiacha tunaingia katika dhima kubwa.
na
Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotuambia katika sura Talaq, aya ya mwanzo ambayo inazungumzia talaq. Mwenyezi Mungu amejua kwamba haya mambo yatatokezea, akatwambia ya ayuhan nabiyyu idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna wa ahsul idda wattaqullaha rabbakum, na mcheni Mwenyezi Mungu, muogopeni Mwenyezi Mungu. La tukhrijuhunna min buyutihinna, Musije mukawatoa wake zenu katika majumba yenu hapo mtakapokuja kuwapa talaka, musije mukawatoa. Wala yakhrujna. Mwenyezi Mungu alijua kwamba na wanawake inawezekana wakatoka wenyewe, ndio akawaambia mbele wala yakhrujna, na wao vile vile wasitoke katika majumba yao.
Wasitoke,
Kwa hiyo wanaume tushaambiwa tusiwatoe wake zetu na wanawake wasitoke mpaka imalizike eda.
wasitoke,
Lakini mimi na wewe hatutaki kusoma dini yetu. Ndio maana unaona mume anamfukuza au mwanamke yeye ndo anaita wazazi wa wanawake, anasema kwani unafikiria hana kwao huyo, umemchukua wapi?
Chumba chake kipo,
Chumba chake kipo, vitanda vipo. Unaona? Sasa mambo kama yale hayapendezeshwi. Kwa hiyo tuisome dini yetu. Kwa hiyo haitakiwi mtu kumtoa, isipokuwa ndio Mwenyezi Mungu akaweka illa an yaatina bifahishatin mubayyina, isipokuwa hapo likaja chafu, yakaja machafu yalokuwa makubwa, hapo ndipo utamtoa. Mathala, mke ushampa talaka, lakini unakuja kusikia anaingiza wanaume mle ndani, haiwezekani ukasema uendelee naye.
uendelee naye.
Unaona pale lazima utamtoa. Kwa hiyo yapo fahisha fulani ambayo yakitokezea hapo utakuwa una uwezo wa kumtoa, lakini asili hutaki kufanya nini?
Wa kumtoa usimtoe,
Kumtoa. Kwa hiyo watu lazima walijue jambo hili. Kwa hiyo tunasema kwamba tukiangalia nafaka, aliacho talaka rejea, mazali mwanamume ana dini, mwanamke ana dini, mwanamke anabaki katika nyumba. Kwa hiyo lazima yule mume amlishe yule mkewe katika talaka rejea, lazima amlishe, asiseme kwamba yeye hamlishi. Kwa hiyo atamlisha mpaka imalizike eda yake, au kama atamrudia akawa mkewe, ndio kheri zaidi. Lakini inawezekana akampa talaka ambayo sio rejea, talaka tatu.
sio rejea. Tatu,
Kwa hiyo kama amemwacha talaka tatu ambayo sio rejea, huyu huwezi ukampa nafaka. Vipi utampa nafaka?
huna mamlaka naye
Huna mamlaka naye, ila isipokuwa sasa ikiwa yule mwanamke sasa mathalan ananyonyesha murdhia, ana mtoto wako. Sasa kama ana mtoto wako lazima umlipe, sababu yeye lazima ale vyakula ili apate nguvu za kumnyonyesha nani?
mtoto,
Mtoto. Tunaelewana? Mazali analea pale, lazima hapa tunamwambia unamshughulikia. Ndio maana hata kiubinadamu haiwezekani kwamba mume amemwacha mkewe talaka tatu mathalan, kisha akawa mjamzito akamwacha. Ile ubinadamu tu unakwambia kwamba yule lazima ufanye nini? Umshughulikie.
shughulikie.
Kwa hiyo hiyo tunasema kwa yule mwanamke ambaye amepewa talaka baada ya kukutana na mumewe. Lakini tumwangalie yule ambaye amefiliwa na mumewe. Aliyefiliwa na mumewe, la nafaqata laha, hawezi akapewa nafaka kwa sababu mume ndo kashakufa. Sasa vipi mume kashakufa kisha unasema ulishwe? Atakulisha nani? Na yule ambaye anakulisha hayupo.
Alikuwa na jukumu na wewe hayupo,
Inawezekana akaja akasema mimi mjamzito, mimi nina mtoto mchanga. Kweli wewe mjamzito una mtoto mchanga, nani akulishe? Hayupo. Kwa hiyo tunasema yeye hawezi akalishwa moja kwa moja kwa sababu ambaye analisha ndiye hayupo. Tukiangalia katika fasakhi, yule ndoa yake iliyofasikhishwa kabla dukhul tumesema hamna athari yoyote, lakini baada dukhul, baada ya kukutana naye vile vile na yeye halishwi, ndoa imetenganishwa, manake hufai kumuoa ile, huwezi ukamlisha, isipokuwa vile vile akiwa na mtoto wako, akiwa ananyonyesha vile, pale ndivyo utakavomlisha, la si hivyo huwezi ukamlisha.
umetenganishwa, hufai kumuoa.
Hiyo ni athari ya ngapi? Ya tatu.
Tatu,
Athari ya nne, tuangalie maskan, makazi. Makazi manake ile sehemu ambayo unamtafutia mwanamke akae. Kwa hiyo tunasema kwamba makazi, mwanamke uliye au aliyeachwa kabla ya kukutana na mumewe hatafutiwi makazi, la maskan la, hamna makazi, atatafutiwa makazi wapi akakae? Hamna. Kwa hiyo yeye tunamwambia basi ndio basi, alaqatu zaujia imeshamalizika, kwa hiyo itakuwa kwake yeye ni basi, hana makazi.
basi
Lakini mwanamke aliyeachwa baada ya kukutana na mumewe, talaka rejea, lazima atafutiwe nini? Makazi. Ndio ile tuliosema katika aya, la tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujna.
makazi
Kwa hiyo lazima utamwekea makazi. Mwanamke aliyefiliwa na mumewe, huyu hahitaji tena makazi, ndio mume kashaondoka, tunarudi kule kule, atakushughulikia vipi?
Tunarudi kule kule, mtoa huduma hayupo,
Japo kuwa inavyotakiwa mwanamke asili baada ya kufariki mumewe abaki katika nyumba ya mumewe, asiondoke pale mpaka imalizike eda yake.
Lakini katika jamii unaweza ukajiuliza sasa hivi, mbona mtu anafiliwa na mumewe kisha anaondolewa katika ile nyumba, anapelekwa sehemu nyingine mbali? Mathalan, sisi tupo hapa Unguja, mwanamke asili kwao ni Pemba. Baada ya kufa tu mumewe, wanakuja wazazi wa Pemba wale, wanamchukua yule mtoto anaenda naye wapi? Pemba. Sasa ile kiutaratibu haitakiwi. Yule mwanamke anatakiwa abaki katika nyumba ya mumewe mpaka imalizike eda. Kwa nini? Watu wanaweza wakajiuliza kwa nini? Kwa sababu hii nyumba ya mumewe kuna mali nyingi mle
Ambazo zinamhusu yeye.
zinamhusu yule mwanamke, zinawahusu watoto wao. Kwa hiyo lao tukisema yule mtoto wa kike tumchukue tumpeleke Pemba, zile mali zinaweza zikachukuliwa. Kwa hiyo zitaanza kuzagaa, zitachukuliwa, wewe unakuja hamna kitu chochote. Lakini endapo ataka yeye anahuzunika katika nyumba ya mumewe alioishi miaka yote ile, na zile mali bado anaziona, maana yake anazilinda. Kwa hiyo kunakuwa hakuna tatizo lolote. Kwa hiyo lakini watu ndo tumeuacha Uislamu, ndio maana yanatokezea matatizo.
Mambo yanatokezea kama hivi.
Kwa hiyo lazima mtu azingatie. Kwa hiyo aliyefiliwa tunasema hana maskani, ndoa yake iliyotenganishwa fashu kabla dukhul hamna athar, lakini baada dukhul tunasema vile vile la maskan, hamna maskan. Tutampa vipi maskan wakati hamna? Hiyo ni hukumu ya nne. Tuangalie hukumu ya tano, almirath, katika mirath. Na hichi kipengele ni kipengele kikubwa katika hii athari, lazima mtu azingatie, kwa sababu tunaona katika jamii migogoro mingi inatokezea katika mirathi.
Mirathi.
Watu wengi wanagombana sana katika mirathi. Sasa hii mirathi, yule mwanamke ambaye amepewa talaka kabla ya kukutana na mumeo, la miratha laha, hawezi akarithi. Mimi mathalan nimemwacha mke wangu sasa hivi halafu sijakutana naye kimwili, hawezi akarithi hata nikifariki mie. Vipi arithi wakati hamna alaka inomfanya yeye arithi? Kwa sababu ili mtu arithi, kwanza kuna sababu mbili. Sababu za kurithi, asbabul irthi, sababu za kurithi ni mbili. Ima ndoa iwe ni sahihi au udugu, an-nasab al-qaraba. Sio kila mtu kwamba anaingia katika haiwezekani.
Katika mirathi.
Ndio maana hata yule mtoto wa nje ya ndoa harithi.
Ardhi.
Haiwezekani kwamba mtoto wa nje ya ndoa anasema anarithi, haiwezekani. Tutakuja ona bimashiatillahi ta'ala. Kwa hiyo tunasema kwamba huyu hawezi akarithi, ambaye ameolewa kabla ya kukutana na mumewe hawezi akarithi. Lakini aliyekutana na mumewe akawa ameachwa talaka rejea, basi huyu anarithi ikiwa mume atafariki kabla intihai iddatiha, kabla ya kumalizika eda yake. Nakupa mfano. Mwanamke ameachwa leo, baada ya kuachwa yupo katika eda ya yule mumewe, kapata hedhi ya mwanzo, kapata hedhi ya pili, mumewe akafariki, aliyekuwa mumewe. Tutamwambia huyu mwanamke, kuanzia sasa hivi wewe yule aliyefariki ni nani? Ni mumeo.
Mumeo.
Kwa hiyo tutakurithisha mali ya mumeo, lakini vile vile wewe eda yako itabadilika. So ulikuwa unakaa zile hedhi tatu, sasa hivi tunakuambia eda yako ni ya kufiliwa na nani?
Mumeo.
Ambayo ni miezi 4 na siku 10.
Miezi 4 na siku 10.
Tumeelewana eh? Kwa hiyo tunamwambia wewe unarithi, lakini vile vile kinyume chake, mume ameshampa talaka mwanamke, yupo katika eda yake, halafu yule mwanamke akafariki, tujue kwamba huyu mume ana haki ya nini? Ya kumrithi. Wasije wakatokezea watu wakasema yule ameshamuacha, kwa hiyo harithi.
Alimwacha,
Sheria ya Kiislamu inasema yule bado ni mkewe, alaqatu zaujia bado ipo, kwa sababu ndoa ima inakuwa hakika na hukman. Hakikan ni ile kila mmoja anajua hawa wapo katika ndoa, lakini hukman ndo kama huo mfano tuliotoa.
anafahamu.
Kwa hiyo tunasema aliyeachwa talaka rejea anastahiki ya kurithi ile mali, lakini aliyeachwa talaka tatu ambayo talaka sio rejea, huyu hawezi kurithi mali hata kama atakufa baada ya muda mchache. Yaani mtu amemwacha mkewe baada ya nusu saa amefariki, kisha moja talaka tatu, mwanamke hawezi kurithi.
Hawezi kurithi.
Asije akasema kwamba mimi nipo katika eda nataka nirithi, haiwezekani akarithi.
Labda na kwenye upande wa mtu ambaye yule mwanamke ambaye hafai kuolewa na mwanaume huyo, kama wana uhusiano kinasaba, pengine ni mamake mdogo au ni ndugu yake, lakini alimuacha talaka ile talaka rejea, kabla ya kuja kuambiwa kama huyo ni mdogo wako, akafariki huyu mume.
Je, hapa anarithi huyu?
Haya, ikiwa imetoka, yani imetoka talaka kabla ya huyu mwanamume hajui ile siku ya kugawa mirathi au kabla ya kugawa mirathi, je, tunaangalia watatokezea watu ambao watatupa habari kwamba wale wana uhusiano wa udugu? Ikiwa itatokezea na wakatupa habari kama wale ni ndugu, kwa hiyo tutamwambia yule mwanamke kwamba we huwezi ukamrithi kwa sababu ile ndugu yako, sisi tulikuwa hatujui.
Ndugu yako ndio.
Kwa sababu kama sasa hivi, na hiyo inatokezea kama sasa hivi katika zama zetu, tunaona kwamba ile ziaratul aqriba imepungua, yani kuwatembelea watu wetu wa karibu. Zamani kama unakumbuka, unaweza ukachukuliwa ukapelekwa shamba, ukapelekwa wapi, unaona wale jamaa zako, kwa hiyo unawajua.
Jamaa zako unajua.
Lakini sasa hivi jambo hilo halipo, tunajuana sisi, tunaonana katika mazishi au harusi. Kwa hiyo inawezekana yule baada ya kufa sasa, yule mume, watu wanakuja mazikoni sasa, tunakuja kushangaa aliyekufa huyu na ambaye aliolewa huyu, unaona eh?
Amefiliwa na umeo huyu.
Kwa hiyo watu watajiuliza mbona nyie ndugu, yani wanaweza kufahamishana. Kwa hiyo wakishasema, tukishapata hakika kama wale kweli wana mahusiano ya karibu, ni ndugu, basi tunasema pale hawezi wakarithiana. Kwa hiyo mke tunamwambia we huwezi ukamrithi tena. Kwa hiyo hapo tunapata kuona atapata mirathi aliyoacha talaka rejea na yule ambaye hajaacha talaka rejea, talaka tatu bain, ima ikawa bain bainuna kubra au sughra, huyu hawezi akarithi. Lakini mwanamke ambaye amefiliwa na mumewe, huyu tunamwambia anarithi. Mwanamke ameolewa, yupo katika ndoa, halafu mumewe akafariki, anarithi, ikiwa wamekutana au ikiwa hajakutana.
Akafariki kabla hawajakutana.
Mathalan, mume ameshaoa, baada ya kuoa hajakutana na mkewe, ndo anaenda kumchukua akapata ajali. Yule mwanamke yule tutamwambia kwamba wewe una haki ya kurithi. Wasije wakatokezea watu wakasema kwamba huyu hajalala naye, kwa hiyo kama hajalala naye hastahiki kurithi. Hilo jambo tunakataa, anastahiki kurithi. Kwa sababu gani? Kwa sababu yule mkewe. Na ndio maana mwanzo nilikwambia katika sababu za kurithi tukasema annikahu, ndoa. Sasa sisi tutajiuliza, kweli huyu mume amefariki, lakini huyu mwanamke ni mumewe au si mumewe? Ni mumewe. Kwa hiyo mazali ni mumewe, lazima afanye nini?
Arithi.
Arithi. Haiwezekani tukasema kwamba harithi. Wapo watu wengi ambao wanaona kwamba mwanamke huyu anakuwa harithi, bali mwanamke huyu anarithi, anapewa mahari yake yote na vile vile anakaa eda. Watu wengi hawayajui mambo haya.
Na yanatokea hivi makaribuni kilitokezea kisa kama hicho kule kisiwani Pemba, bila shaka uliwahi kukisikia, na kilikuwa na mijadala mingi katika mitandao ya kijamii.
Ndio. Nimekisikia. Sasa ndio.
Lakini bila shaka mtazamaji wa Riyadh TV kama alikuwa na maswali juu ya swala hilo, itakuwa amenufaika na amepata utatuzi wake. Shabibu, labda tumalizie kwa dakika 2 ili tuweze kufunga na tuweze kujiandaa na vipindi vingine.
Ndio. Haya. Haya inshallah. Kwa hiyo tumalizie kwanza hapa katika mirathi. Tunasema kwamba aliyefiliwa ana haki ya kurithi. Ni sawa sawa ikiwa ameshakutana na mumewe au hajakutana na mumewe. Lakini vile vile yule ndoa ambaye ndoa yake imefasihishwa, ikishafasihishwa yeye hawezi tena kurithi, hawezi tena kurithi. Kutokana na muda tuangalie athari ya mwisho ya tano, an-nasab, kizazi. Mwanamke aliachwa kabla ya kupewa talaka, kabla ya kukutana kimwili na mumewe, hamna kizazi. Ndio tunajua ndo hajakutana, haiwezi kupata kizazi kama hujakutana naye kimwili. Lakini mwanamke ambaye amepewa talaka hali ya kuwa ameshakutana na mumewe, wale watoto wanathibitika, ndio nasabu yenyewe, yathbutu nasab, inathibitika ile nasabu kwa wao wote wawili.
Ndio.
Na mwanamke ambaye amefiliwa na mumewe vile vile inathibitika nasab.
Sasa
Na hapa kuna maelezo mengi, kwa sababu inawezekana mume akafa, mwanamke hana mimba, lakini akaja kusema mimi nina mimba, ujauzito wa mume wangu.
nyumba fulani
Kwa hiyo hapo pana jambo jingi, lakini almuhimu inathibitika nasab maa imkaniyati, pamoja ikiwa kuna uwezekano ule alika ya kukutana kama walikutana kimwili. Na mwanamke ambaye amefasikhishwa ndoa yake kabla ya kukutana kimwili, ndo hamna lolote. Lakini mwanamke ambaye ndoa yake ilifasikhishwa, wameshakutana kimwili, yathbutu nasab, nasabu inathibitika. Tumalizie hapa kwa kupa mfano. Mathalan, mmoja wetu Amemuoa mdogo wake bila ya kujua. Baada ya kumuoa wakaishi wakapata watoto watano. Halafu leo ndo anakuja kwamba nyie ni ndugu.
Ni ndugu.
Sasa je, hii ndoa kwanza tunaitenganisha, lakini hawa watoto je, watabaki kuwa huyu ni baba yao au si baba yao? Kwa hiyo sheria ya Kiislamu inasema yathbutu nasab, wale watoto watanasibishwa na baba yule yule.
Watu watanasibisha baba yule.
Kwa hiyo ndoa tunaitenganisha, lakini watoto huyu ndio mama yao na huyu ndio baba yao.
Na
Baba akifariki watoto watawarithi, mama akifariki watoto watarithi, lakini baba akifariki hawezi akarithiwa na yule mke. Kwa sababu wao vipi?
wao ni ndugu.
Kwa sababu leo washatenganishwa. Kwa hiyo wale watoto nasabu yao itathibitika kwa nani? Kwa baba. Haiwezekani tutakuja kusema kwamba haithibitiki. Sasa watoto itakuwaje?
Wametokea wapi?
Wametokea wapi? Na hapa ndiyo tunasema kwamba Uislamu unahifadhi ile nasabu.
Nasabu.
Kila mtoto anatakiwa asili awe na baba yake, na wala tusifanye mambo ambayo tunayafanya katika jamii sasa hivi tunaona kwamba watoto hawana nasabu.
Na nasabu.
Idhan, kwa hiyo kutokana na muda kama ulivyosema, basi inshallah kwa leo tutafikia hapo. Tutakuja onana bimashiatillahi taala katika siku inshallah. Shukrani, asante sana.
Asante sana kwa Habibu. Na mtazamaji wa Riyadh TV, bila shaka umepata kusikia hicho ambacho Alhabibi Ustaz Habibu hapa amekizungumza juu ya masuala mazima ya talaka na masuala ya vigawanyo vyake kama ambavyo kwa umevisikia, tofauti ya talaka na fashu kama ambavyo kwa ustazi ametufafanulia. Ni wajibu wako wewe kile ambacho kwa umekisikia basi kumfikishia mwenzako, ili na wewe iwe ni sehemu ya sadaka yako ambayo umemfikishia. Lakini nikusihi na kukukumbusha kwamba uendelee kufuatilia Riyadh TV, na kama bado hujaenda kusubscribe kule katika YouTube channel yetu, basi fanya hivyo, kwa sababu Riyadh tupo katika mitandao yote, labda kwenye kingamuzi ndo kama hivyo unatuona kupitia Zmux, lakini vile vile ukienda katika YouTube channel tunapatikana kwa Riyadh TV Online ZNZ, lakini vile vile ukienda katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, Twitter, TikTok, kote huko tunapatikana. Mimi langu jina naitwa Hamad Bakari, au unaweza kuniita HB kutoka hapa Riyadh TV. Hadi wakati mwingine nikwambia faqana Allahu lima yuhibbuhu wa yardahu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.